Haleluya. Tunapojifunza hili somo, hey. Eiza wao wamekunya njia panda, wao wamekunya kwenye barabara, wao wamevunja nazi, wao wamevunja vyungu, wao wamekwenda msituni, wao wamekwenda Tanga, wamekwenda Lindi, wamekwenda Mtwara. Biblia inasema silaha zao hazitafanikiwa juu ya maisha yako, maana urithi wako ni kwa ajili ya Bwana. Nataka mtu mmoja ashangilie na aipokee rohoni, aseme hiyo imekuwa ya kwangu, imekuwa ya kwangu. Haleluya. Watakunya, watakunya jinsi wanavyoweza, watavunja viungo jinsi wanavyoweza. Mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Wakati wao wanakuja, mimi nasonga mbele, ninasogea mbele, ninasonga mbele. Haleluya kanisa, sema upako, sema upako, sema upako. Jiamini, sema upako. Usiogope kusema neno upako. Haleluya. Upako ni kwa ajili yako.
Amina.
Hauwezi kuvunja nira kama hauna upako. Hauwezi kufanya kitu chochote. Neno upako limekuwa likizungumzwa na limekuwa na arguments nyingi sana na mjadala wa kutosha, na limekuwa na tafsiri mbalimbali, na wengine wamejiita majina kwa neno hili. Mimi sina shida ya kujiita majina, sina shida na watu wamevichukulia katika tafsiri za namna gani, lakini leo hii tunaishi kwenye kanisa ambalo linatembea na tafsiri za aina mbalimbali, na kuna mambo ambayo makanisa wamekubali kuyabeba na kuna baadhi ya makanisa wametaka kuyatupa. Haijalishi yale yanayotupwa na yale yanayobebwa, kwa sababu inategemea na mtazamo kamili wa kanisa. Hili ni somo zuri sana. Ninapolianza, nilipokuwa nalitafakari kabla sijaja mahali hapa, nikaanza kusikia mimi mwenyewe natetemeka ndani yangu, kwa sababu ni somo ambalo lina nguvu ndani yake, lina uwezo ndani yake, na ni kwa ajili ya wale tu ambao watanisikiliza kuanzia hatua ya kwanza. Maana ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu ulioko mahali hapa, iko nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuandalia mbele, na ina magiants, ina maaskari na wanajeshi wamepanda juu. Hauwezi kuingia na kuirithi mpaka ukiwa na nguvu ya Mungu. Haleluya! Lazima uwe na nguvu ya Mungu kuingia kwenye hiyo nchi. Kuingia kwenye hiyo nchi. Hauwezi kuhubiri. Tusidanganyane hata mara moja. Tutakuwa ni washirika tu wa kuja kanisani siku za Jumapili. Sikiliza, Mungu alipoumba mbingu na nchi alitumia neno lake. Neno lake ni uwezo, neno lake ni nguvu, neno lake ni mamlaka. Leo nataka kusoma sasa. Nataka nianze na kipengele cha kwanza niweze kutafsiri kwa ufupi neno upako. Haleluya. Maana Kiswahili chetu kinaleta neno upako, lakini ukienda kwenye Kiingereza neno upako maana yake ni anointing. To anoint, anointed one, mtu aliyepakwa mafuta. Neno upako linatoka kwenye tafsiri ya kupakwa mafuta. Haleluya. Kupakwa mafuta. Hebu sema mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia upako, tunazungumzia mtu aliyepakwa mafuta au kitu kilichopakwa mafuta, kimekuwa anointed. Hauwezi kufanya lolote kwa kushinda isipokuwa umekuwa anointed. Hauwezi kuomba maombi yako yakafika mbinguni isipokuwa umekuwa anointed. Mwisho wa somo hili utagundua kwamba upako haukai juu ya wachungaji peke yao. Upako haukai juu ya manabii peke yao. Upako tafsiri yake sio mtume. Upako tafsiri yake sio mwinjilisti. Upako tafsiri yake ni mtu aliyetengwa na kupakwa mafuta for the special mission. Anakuwa na kazi maalum, anatengwa kwa ajili ya kazi maalum. Na ndio maana mwisho wa somo hili sasa utagundua kwamba hata wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya! Hata wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Sema mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Haleluya. Luka 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Lakini tunaweza tukaanzia hata mstari wa ngapi? Wa 16. Biblia inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Isaya akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anataka kuanza mission yake. Anakwenda Yordani kwenda kubatizwa na Yohana. Anafika Yordani anabatizwa. Baada ya kubatizwa, Biblia inaniambia alipokuwa anatoka mbingu zikafunguka. Si mnakumbuka? Roho wa Mungu akaja kwa mfano wa ua. Na wakati Roho wa Mungu anakuja, mbingu zile zikafunguka zikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kuanzia pale Yesu akaingia kwenye mission yake. Siku 40 akaenda jangwani, akajaribiwa na mwovu Ibilisi. Baada ya siku 40 kutimia, akatoka jangwani akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Akashuka akaenda mpaka kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Alipoingia kwenye sinagogi, akapewa katika chuo hiki, akafunua mahali ambako palitabiriwa na nabii Isaya miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwake. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema. Nataka nizungumze habari za upako. Kabla Yesu hajahubiri Injili, Biblia inasema alipakwa mafuta kwanza. Haleluya. Alipakwa mafuta kwanza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Akapakwa mafuta. Yale mafuta yalikuwa na kazi maalum, yalikuwa na mission maalum. Haleluya. Yalikuwa na kazi maalum, yalikuwa na kibali maalum kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alikuwa ameiseti ndani ya Kristo iliyokuwa mbele yake. Anasema Bwana amenipaka mafuta, and I have a special task. Nina kazi maalum. Ndio maana Yesu hakupoteza muda. Miaka 3.5 Injili ilikuwa imesha explode. Watu wameokoka, mamia na mamia wametoka kwenye vifungo vyao. Kila mmoja mahali hapa, kila mtumishi mahali hapa, sikiliza, hauwezi kufanya huduma ya aina yoyote kama haujapakwa mafuta ndani ya huduma hiyo. Hauwezi kuwa mchungaji kama hauna mafuta ya kichungaji ndani yake. Aliye nabii anakuwa nabii kwa sababu Mungu anampaka mafuta ya kinabii ndani yake. Hauwezi kuwa mtume, Mungu anapaka mafuta ya kitume ndani ya mtu. Hauwezi kuwa mwinjilisti, Mungu anakupaka mafuta ya kuwa mwinjilisti, anakutenga kwa ajili ya kazi maalum. Na ndio maana mtu akijitambua akajua mimi ni mwinjilisti na nina mafuta ya kiinjilisti, hautamuona anahangaika. Angalia mafuta ambayo Bwana amekuita nayo. Simama na mafuta ambayo Bwana amekuita nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tumeitwa mahali hapa kama nyumba ya mfinyanzi, tuhakikishe tuna mafuta na mission ambayo Mungu ametuitia. Kipaji na mafuta vitu viwili tofauti. Kuna watu kwenye maisha yao wamejaliwa mafuta, wanaimba vibaya, lakini kwa sababu wana mafuta, wakisimama mbele, mafuta kazi yake ni kung'alisha, mafuta kazi yake ni kulainisha.
Upako, maana hii neno upako ni Kiswahili tumerahisisha vizuri. Unapokuwa na upako wa uimbaji, hauhitaji kuimba nyimbo 800, hauhitaji kuimba nyimbo 600. Wimbo mmoja unatosha. Unaona kanisa zima linaanza kufurika na uwepo wa Roho Mtakatifu unashuka. Kwa nini? Kwa sababu una upako wa Mungu, umepakwa mafuta for the special task. Mtu mmoja anaweza kubadilisha kanisa hili hapa. Mtu mmoja anaweza kuleta mabadiliko. Mtu mmoja anayeweza kuwa na agano na Mungu anaweza kuleta mabadiliko juu ya maisha ya watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Anointed. To be anointed, kupakwa mafuta, maana yake ni kuwa powered, ni kuongezwa nguvu, ni kuchajiwa. Kunaposema una upako, maana yake unakuwa authorized, unakuwa umetengwa na umepewa kibali kwa ajili ya kazi maalum. Na ndio maana utagundua sasa kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa wanataka kurukia kazi ambayo sio ya kwao na walikuwa hawana kibali. Unapolitoa pepo, sikiliza, hata mapepo hauwezi kuyatoa tu ovyo ovyo wakati hauna kibali cha kuyatoa. Upako ni nguvu ya Mungu inayokutenga wewe, hauwezi kila kitu. Haleluya. Tuko specialized. Mungu ametufanya kama viungo, sio viungo vyote vinakula. Kama unataka kujaribu, chukua chakula kipitishe kwenye pua. Na ndivyo tulivyo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Kila mmoja kwa nafasi yake. Ndio maana mimi siogopagi. Mimi najijua wito wangu. Naelewa Mungu ameniita wapi. Naelewa mipaka Mungu anaweza kunipitisha. Ndio maana sijisumbuaji sana. Na katika kanisa ambalo hatutaogopaga watumishi au hatutaogopaga watu ni hapa. Siwezi kuogopa kwa sababu kila mmoja aliye mtume Mungu amemwita kama mtume na ana mafuta ya kitume. Haleluya. Aliye pastor the same like. Aliye mwinjilisti vivyo hivyo. Kanisa peke yake ambalo limezubaishwa, halielewi matumizi. Shetani anaelewa. Na ndio maana watumishi wa shetani na mashetani na kila kitu wanabidii. Tena wao wanabidii wakijua kwamba muda wao hapa duniani ni mdogo mno. Ni Mkristo peke yake ambaye anazubaa, hataki kutumia mamlaka. Lakini baada ya somo hili shetani anakwenda kupigwa chini juu. Haleluya. Tunakwenda kupindua mamlaka zote kwa sababu tunakwenda kukamata upako. Haleluya. Sema upako. Sema upako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako. Upako unafanya mambo yafuatayo. Kwanza, unakuwa powered. Unatiwa nguvu. Unakuwa authorized. Unatengwa. Una set apart. Unatenga. Upako haukufananishi na watu wengine. Upako una tabia ya kutenga. Ya kutenga na kukufanya kuwa special kwa ajili ya kazi fulani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Upako unakuidentify, unakutambulisha. Upako unabeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Anakuwa ameweka kusudi la Mungu ndani yako. Anaachilia nguvu, ana authorize, anatoa kibali, anakupa license, anakupa mamlaka ya kufanya hilo tukio. Na ndio maana wakati wowote unapojisikia kuombea watu, sikiza, that is the time. Huo ndio muda ambao Mungu anataka kufanikisha kusudi lake juu ya maisha yako. Upako unakuwa na tabia ya kutambulisha kusudi la Mungu. Kama nilivyowaambia, ninasikia mzigo kwa ajili ya kuomba. Maana kutakuwa na upako kwa ajili ya ukombozi utakaopita kwenye nyumba zetu kupitia watoto na kupitia matumbo yetu na viuno vyetu. Si kama kuna watu wananisikiliza mahali hapa. Upako wa Mungu unathibitisha kusudi la Mungu na kazi ya Mungu ndani yako na ndani ya maisha yetu. Nataka nikimbie haraka haraka kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza. Kwa sababu hapa bado sijazungumza kazi ya upako. Niko na udefine upako. Mambo muhimu ya kuzingatia kuhusu upako. Kama unaandika andika haraka haraka, yako mambo matatu. Jambo la kwanza, nimefikiri nimeshazungumza katika maelezo, lakini jambo la kwanza, upako unatambulisha mamlaka na nguvu ya Mungu iliyoko juu yako uliotumwa. Yaani upako unatambulisha mamlaka ya Mungu juu ya kazi yake uliotumwa. Yesu anaingia katika sinagogi, anasema hivi, Kabla hajasema, sikiliza, kabla hajasema hivi, nimekuja kuhubiri habari njema kwa maskini, nimekuja kuwafungua waliofungwa, nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anasema hivi, jambo la kwanza, sikilizeni, mimi ndiye yule niliyepakwa mafuta kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yangu. Kwa hiyo anachotanguliza Kristo, anatanguliza mamlaka inayomweka madarakani. Katika ulimwengu wa roho tuna vyeo. Tuna vyeo katika ulimwengu wa roho, na kila cheo kinafanya kazi kwenye mamlaka yake, na kinachotambulisha mamlaka yake ni upako, ni nguvu ya Mungu iliyoko juu ya hicho kitu. Yako mambo ambayo tunaweza kusimama na kuyasimamisha katika ulimwengu wa roho. Vifo, mauti, magonjwa. Ukiwa na upako, ukiwa hauna upako utaomba sana, lakini ukiwa na mafuta yaliyo specialized ambayo yametengwa kwa ajili ya kazi hiyo hapo. Kuna watu mnatembea na mafuta, mnatembea na karama mbalimbali na vipawa mbalimbali, mnachohitaji cha ziada. Kwa sababu sikiliza, ukisoma hata vyuoni kuna desturi hii hapa. Ukisoma, mtumishi huko unasoma sasa, unamalizia elimu yako, lakini mwisho wa masomo yako kuna event itafanyika. Kuna event itafanyika. Utakabidhiwa cheti kinachoonyesha gharama ya masomo yako yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Na tukiwa chuoni tunavishwa majoho, tunavishwa na kofia, na anakusimama mtu pale kama ndio mkuu wa chuo au kama ni rais au kama ni nani, ambaye yule pale ndio amepewa dhamana ya kukabidhi ile elimu ulionayo. Kama hauna sahihi yake, na kama hauna cheo chake, na kama hauna cheti chake, hata ukienda ukazunguka kwenye maofisi ukasema jamani, mimi nilimaliza masomo yangu kwa muda wa miaka 2, sikufanikiwa cheti, lakini masomo nilimaliza yote mpaka mwisho, hautatambulika. Upako, mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo yanayotambulisha huduma, ndiyo yanayotambulisha kazi ya Mungu, ndiyo yanayotambulisha kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Tofauti na hapo tutapuyanga puyanga sana, tutapuyanga puyanga mno. Lakini wewe Mungu amekuita kwa kusudi maalum, amekuita kwa mpango maalum, na amekuita kwa kazi maalum. Linakutambulisha upako, unakutambulisha katika mamlaka na nguvu juu ya kazi ambayo Mungu amekutuma. Jambo la pili, upako unatoa kibali cha kutekeleza kile ambacho Mungu amekutuma. Upako unatoa kibali cha kutekeleza kile ambacho Mungu amekutuma. Haya mambo tusipoyatambua tutaendelea kupigwa kwenye ulimwengu wa roho pasipo kuelewa sisi wenyewe. Walimuulizaga Yesu, unafanya haya mambo kwa mamlaka gani? Unakumbuka? Walimgonga swali Yesu Kristo, haya mambo unayafanya kwa mamlaka gani? Haleluya. Unatoa pepo kwa mamlaka gani wewe? Wewe una mamlaka gani ya kukemea pepo wewe? Okay, unasema kansa toka. Una mamlaka gani na kansa? Tuonyeshe. Una license gani inayokuruhusu wewe mimi kansa nitoke kwenye huu mwili? Una mamlaka gani wewe? Unatoka hapa unasema naenda kuhubiri Injili, naenda Tanga kuhubiri Injili, naenda Sumbawanga kuhubiri Injili. Una mamlaka gani inayokupeleka wewe? Tunapohubiri hizi Injili mahali hapa, usifikiri ni kazi ya kawaida. Wewe unaweza kuona ni kawaida tu kwamba Jumapili imefika, tunaenda kanisani, tunapata shida kwenye ulimwengu wa roho, maana kusimama mahali hapa inahitaji mamlaka. Haleluya! Sio ovyo ovyo, sio rahisi. Ndio maana ukaja na message kanisani, unataka kuanza message, unaweza kusikia vurugu mechi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo namba 2, upako unatusaidia kutoa kibali cha kutekeleza kile ambacho kazi ya Mungu imetutuma. Na hii ni kwa kila mtu, iwe ni mwimbaji, iwe ni mhubiri, lazima ujue unasimama na mamlaka gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namba 3, upako unakupa nguvu na uhakika wa jukumu lililotumwa. Upako unakupa nguvu na uhakika wa jukumu ulilotumwa. Manake unakuwa unatembea kwenye level za imani kwa kuzingatia upako wa Mungu ulioachiliwa juu ya maisha yako. Somo hili nitaendelea nalo. Wiki ijayo nitafafanua kazi za upako. Lakini pia kwa kumalizia kwa faida yako, upako unaweza kukaa kwenye kitu chochote kwa kuanzia kwako peke yako. Upako unaweza kukaa ndani yako. Nitaendelea kufundisha upako unatafutwa. Nitaendelea kufundisha upako unatunzwa. Unatunzwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upako unatunzwaga.